Ndoto ninazo kwa sababu uzuri wake nimepitia kwenye nimeona kampeni ilivyotembea, nimeona changamoto za kampeni. Mungu akinijalia mwaka wote na siku yote uendepo uhai, nitaacha muziki, nitakuja kugombea. Uzuri wake mimi nina majimbo mengi ya kugombea, afu watu wananielewa. Mimi naamini nigombee hata Temeke au Tandale napita, kwa sababu bado raia wangu, washabiki wangu wananiambia wewe sasa hivi inabidi ugombee. Na siendi mbali, nichukue ubunge tu au diwani, inanitosha kula na wananchi wangu. Ni mfano wa Uswahilini na kosaje kugombea Uswahilini. Kwa hiyo ndoto hizo mimi ninazo muda wote na saa yote. Mungu ataponinyoshea tu hivi basi naweza nikagombea. Wanasiasa wote nilikuwa wananivutia kwa sababu nimetembea na watu wengi sana. Ninapozungumza wanasiasa wengi wananivutia. Nimebahatika kuwa na rais mstaafu, nazungumzia Jakaya, NIMEKAA na marais wa sasa hivi John Pombe Magufuli, naona kazi zao wanazozifanya. Hawa wabunge ndio usiseme, wao kama wote hivi kina Mheshimiwa Idi Hassan wastaafu. Nimekuja kukutana na watu kama Waziri Mkuu Edward Lowassa, yani watu kibao wamenivutia, kumbe inawezekana kabisa nikaenda kwenye siasa, kwa sababu siasa naijua vizuri kweli kikweli.